Vuta ni kuvute Mashariki ya Kati. Mkataba wa Oslo wa mwaka 1993 ukatoa taswira njema katika ukanda huo. Kuundwa kwa taifa la Israel mwaka 1948 kukawa ni chukizo kwa mataifa mengi ya Mashariki ya Kati. Oktoba 7 mwaka huu, kundi la wanamgambo wa Hamas wa Kipalestina wakapenya ngome ngumu ya ulinzi ya Israel, tukio lililotajwa kama kumchezea simba sharubu. Akasimama kama Pilato kwenye kesi ya Yesu dhidi ya Wayahudi. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu akawahukumu Hamas na vizazi vyao. Simulizi ya mkasa huu huenda ikachukua miongo kadhaa ili kufikia tamati, kulingana na matukio na vimbwanga vinavyojiri kutokea katika eneo hilo. Hii leo tutaangazia matukio muhimu yaliyotikisa katika vita vilivyozuka Oktoba 7 mwaka huu kati ya Hamas na Israel. Jina langu ni Dennis Samora. Matukio makubwa kati ya siku 10 za vita vya Israel na Hamas. Ishara zinaonyesha huenda Waisraeli wengi walikuwa wamelala. Mashambulizi yalipoanza ilikuwa ni Jumamosi tulivu ya Sabato ya Kiyahudi na pia sikukuu takatifu, kumaanisha kwamba familia zilikuwa zikipanga kutumia wakati nyumbani pamoja au katika sinagogi na marafiki walikuwa wakikutana. Vita kati ya Israel na harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Hamas viliingia siku yake ya 10 kwa kuzingatia mwendelezo wa mashambulizi ya anga, baharini, ardhini yanayotekelezwa na Israel katika ukanda wa Gaza. Ni baada ya Hamas na makundi ya Palestina kulipua miji ya Israel kwa makombora, kufanya operesheni za kujipenyeza katika maeneo yanayozunguka Gaza na kukabiliana na wanajeshi wa Israel. Huu ni mpangilio wa matukio muhimu zaidi yaliyotokea wakati wa siku 10 za vita hiyo. Mishale ya saa 12:30 asubuhi Jumamosi Oktoba 7 mwaka 2023, wakati ving'ora viliposikika kusini na kati mwa Israel kutangaza kwamba maeneo hayo yalishambuliwa kwa makombora. Sambamba na hayo, taarifa rasmi ya kwanza kutoka kwa Hamas ilitolewa na kamanda wa brigedi za Izz al-Din al-Qassam, tawi la kijeshi la harakati ya Hamas, Muhammad al-Deif, alitangaza katika ujumbe uliorekodiwa uzinduzi wa operesheni Mafuriko ya Al-Aqsa. Alisema ulikuwa wakati wa adui kuelewa kwamba wakati wa sherehe bila kulipa umeisha. Aliwataka Wapalestina kushambulia makazi ya Israel kwa silaha zote walizonazo. Zaidi ya saa moja baada ya kuanza kwa operesheni hiyo, jeshi la Israel lilitangaza wanamgambo wa Hamas wameingia katika maeneo ya kusini mwa Israel na kuwataka wakaazi wa mji wa Sderot na miji mingine kusalia majumbani mwao. Israel ilitangaza vita na kutoa wito wa askari wa akiba ili kukabiliana na mashambulizi ya roketi kutoka Gaza. Pia ilitangaza kuanza kwa operesheni za kukabiliana na kundi la Hamas. Saa 4:47 ndege za kwanza za kivita zilishambulia ukanda wa Gaza. Saa moja baadaye, waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alitoa kauli ya kwanza kuhusu kile kilichokuwa kikitokea. Kufikia saa 6 mchana, jeshi la Israel lilianza kufanya operesheni za kupambana na Hamas kusini mwa Israel, huku makombora yaliyorushwa kutoka Gaza katika maeneo hayo yakiongezeka na kufikia zaidi ya roketi 1200. Hamas ilitoa kanda za video zinazoonyesha operesheni zake dhidi ya maeneo ya jeshi la Israel na mafanikio yake kwa kuwakamata wanajeshi wa taifa hilo. Oktoba 8, serikali ya Israel ilitoa amri ya watu kuhama wale walio katika miji ya Israel inayopakana na ukanda wa Gaza. Sanjari na jeshi la Israel likaufunga kabisa ukingo wa Magharibi. Netanyahu alimteua Meja Jenerali mstaafu Gal Hirsch kuwajibika kwa faili ya wafungwa wa Israeli waliopotea. Waziri wa Ulinzi wa Marekani Lloyd Austin aliamuru kutumwa kwa shehena ya ndege ya Gerald Ford mashariki mwa bahari ya Mediterranean katika hatua ambayo Hamas ililaani na kuiona uchokozi dhidi ya watu wa Palestina. Oktoba 9, siku hii Hezbollah iliingia kwenye mzozo huo kwa kufanya shambulio la kombora kwenye eneo la jeshi la Israel kwenye mpaka na Lebanoni ambalo liliua afisa wa jeshi la Israel. Hezbollah ilitangaza tangu mwanzo wa vita kwamba linaunga mkono mashambulizi ya kundi la Hamas. Israeli ilijibu kwa kushambulia kwa mabomu maeneo ya karibu ya mji wa Lebanon kwenye mpaka. Waziri wa ulinzi wa Israel alitangaza amri ya kukata umeme, maji na kuzuia kuingia kwa chakula na mafuta katika ukanda wa Gaza. Israel ilituma ndege za usafiri za C-130 hadi Ulaya kuwasafirisha wanajeshi waliokuwa likizo na kuwarejesha nchini kushiriki katika vita. Oktoba 10, shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNRWA ilitangaza kuuawa kwa wafanyakazi wake wanne katika mashambulizi yanayoendelea Israel katika ukanda wa Gaza. Jeshi la Israel lilisema lilishambulia maeneo 70 ya Hamas karibu na kitongoji cha Daraj al-Tofa katika ukanda wa Gaza. Silaha za kisasa kutoka Marekani ziliwasili Israel siku hiyo pia. Abdul Malik al-Houthi, kiongozi wa vuguvugu la Houthi nchini Yemen, alitangaza uingiliaji kati wowote wa Gaza na Marekani utakabiliwa na uingiliaji kati wa Wahouthi. Oktoba 11, ndege za Israel zilizidisha mashambulizi ya mabomu katika maeneo kadhaa ya ukanda wa Gaza, hali iliyopelekea kuharibiwa kwa idadi kubwa ya majengo ya makazi ya watu, yakiwemo majengo ya chuo kikuu cha Kiislamu katika mji wa Gaza. Israel ilitangaza Hamas ilikuwa ikifanya mauaji katika miji iliyoingia na kusema kuwa miongoni mwa waliofariki ni watoto kama ilivyotokea katika mji wa Kfar Aza. Kwa upande mwingine, Wizara ya Afya ya Palestina ilitangaza idadi ya waliofariki kutokana na mashambulizi ya anga katika ukanda wa Gaza ilifikia watu 1055 na wengine 5184 walijeruhiwa na zaidi ya 2600 wamekimbia makazi yao. Idadi ya vifo nchini Israel iliongezeka hadi kufikia watu 1200. Wakati huo huo, mtambo pekee wa kuzalisha umeme katika ukanda huo uliacha kufanya kazi baada ya kukosa mafuta kutokana na kizuizi kilichowekwa na Israel. Oktoba 12, jeshi la Israel lilitangaza kwenye mitandao ya kijamii kuwa zaidi ya Waisrael 1000 wameuawa na kuthibitisha watu 50 walitekwa au kupotea. Vifaa vya kijeshi vya Marekani viliwasili katika kambi ya kijeshi ya Nevatim sanjari na kuwasili kwa meli za kivita mashariki mwa Mediterranean. Australia na Canada zilitangaza mipango ya kuwahamisha raia wao kwa ndege kutoka Israel kupitia Tel Aviv. Umoja wa Mataifa ulitangaza zaidi ya Wapalestina 260,000 walikimbia makazi yao kutokana na shambulio na kukimbilia katika shule za UNRWA. Jeshi la Israel lilitangaza kuwa limeshambulia kwa makombora maeneo zaidi ya 200 katika ukanda wa Gaza. Jeshi lilidondosha vipeperushi katika maeneo ya kaskazini mwa ukanda wa Gaza, likitoa wito kwa wakazi kuhama makazi yao na kwenda katika maeneo salama kusini mwa ukanda wa Gaza. Oktoba 13, umati wa wakazi wanaoishi kaskazini mwa ukanda wa Gaza walianza kuhamia kusini baada ya onyo la Israel ambalo liliwapa wakati wa masaa 24 na kuhakikishia kuwa halitawalenga. Lakini shambulio la kombora la Israel liligonga baadhi ya magari na lori lililokuwa likisafirisha watu kuelekea kusini katika mtaa wa Salah al-Din. Wizara ya Afya ya Palestina ilisema shambulio hilo lilisababisha vifo vya watu 70. Umoja wa Mataifa uliitaka Israel kuondoa agizo la watu kuondoka, ikionya juu ya janga la kibinadamu. Wito huo ulirudiwa na Amnesty International. Hamas ilitoa wito kwa wakazi wa maeneo ya kaskazini mwa Gaza ambao idadi yao ni takriban watu milioni 1.1 kutotoka makwao na kutoamini ahadi za Israel. Oktoba 15, shirika la habari la Palestina Wafa lilisema wanajeshi wa Israel wamewakamata zaidi ya Wapalestina 50 katika ukingo wa Magharibi unaokaliwa kimabavu. Idadi ya watu waliofurushwa kutoka makwao katika ukanda wa Gaza ndani ya wiki moja ilifikia zaidi ya watu milioni 1. Waziri wa mambo ya nje wa Iran Hussein Abdullahian, ambaye alifanya ziara Lebanon na Qatar, ametangaza kama hujuma za Wazayuni dhidi ya raia wasio na ulinzi na watu wa Gaza itaendelea na hakuna mtu anayeweza kutoa hakikisho la kudhibiti hali hiyo na kuzuia kuenea kwa mzozo huo. Mapigano na mashambulizi ya makombora na mashambulizi ya kukabiliana yaliendelea kati ya Hezbollah na wanajeshi wa Israel kwenye mpaka wa Lebanon na Israel. Jeshi la Israel limethibitisha kuwepo kwa mateka 126 wa Israel mikononi mwa Hamas katika ukanda wa Gaza na kusema idadi ya vifo miongoni mwa wanajeshi wake imefikia 279. Israel ilimfahamisha mshauri wa usalama wa kitaifa wa White House Jake Sullivan kwamba maji yamerejeshwa kwenye mabomba kusini mwa Gaza. Hospitali 4 huko Gaza hazikuwa na huduma na jeshi la Israel lilitaka watu waondoke katika hospitali 21 kaskazini mwa Gaza, agizo lililokataliwa na tawala za hospitali hizo. Shirika la Afya Ulimwenguni lilitaka Israel kuondoa amri hiyo. Kulingana na kamati ya kulinda waandishi wa habari, waandishi wa habari wasiopungua 12 waliuawa, wengine 8 walijeruhiwa Na wawili hawajulikani walipo. Oktoba 16, meli yenye ndege za kivita za Marekani iliondoka kwenye bandari ya Virginia ili kutumika kama njia za kuzuia kundi lolote linalofikiria kushambulia taifa la Israel. Rais wa Marekani Joe Biden alisema katika mahojiano na kipindi cha dakika 60 kwenye mtandao wa Marekani wa CBS kwamba kuikalia kwa mabavu Gaza kutakuwa kosa kubwa, na kuongeza, nina imani Israeli itachukua hatua kwa mujibu wa sheria za kivita. Biden pia alisema Hamas lazima iondolewe na lazima kuwe na njia inayoelekea kuanzishwa kwa taifa la Palestina. Wizara ya Afya ya Palestina ilisema idadi ya waliouawa kutokana na mashambulizi ya Israel huko Gaza iliongezeka hadi watu 2750, huku mamlaka ya Israel ikisema idadi ya vifo ya Israel kutokana na mashambulizi ya Hamas ilifikia watu 1400. Hata hivyo, mpaka sasa Israeli imeendeleza mashambulizi katika ukanda wa Gaza na kusababisha maafa makubwa kulingana na Wizara ya Afya inayodhibitiwa na Hamas. Hadi sasa idadi ya watu waliofariki kutokana na mashambulizi hayo ilifikia watu 21,507, huku zaidi ya Wapalestina 50,000 wakiwa wamejeruhiwa, huku Israeli ikibadili idadi ya vifo vilivyotokea kwenye shambulizi hilo kutoka watu 1400 hadi watu 1200 baada ya zoezi la kutambua miili kukamilika. Wataalamu wa siasa za kimataifa wanasema kumalizika kwa mgogoro kati ya Palestina na Israel ni kama paka kuacha kupenda maziwa, kwamba ni jambo ambalo litachukua miongo kadhaa kutekelezeka. Matukio ya mwaka ndani ya Sauti Digital. Jina langu ni Dennis Samora. Dennis Samora.
Alikuwa anatembelea miji mikuu ya nchi.